Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii. Watu wanne wameuawa jana baada ya kushambuliwa na makombora wakati wakazi wa mji wa Irpin, Ukraine, wakikimbia mji huo kutokana na mashambulizi yanayofanywa na majeshi ya Urusi. Rwanda yaondoa marufuku ya kutembea nje nyakati za usiku iliyowekwa ili kukabiliana na virusi vya korona, pamoja na kuamuru kufunguliwa kwa mipaka yake kuanzia leo Jumatatu.
Watu walikuwa wamekosana, hawajui habari zozote, biashara imekuwa imepungua, yani ilikuwa tatizo.
Mambo ya kafyu yalituathiri sana, kwa sababu kazi nyingi zilisimama, watu walipoteza kazi. Kwa ujumla, kulikuwa kuna athari nyingi kibiashara, kijamii.
Katika makala maalum kuelekea siku ya wanawake duniani hapo kesho, utasikia simulizi ya mwanamke mmoja nchini Kenya ambaye yeye amejaliwa watoto 19.
Nilikuwa nimefikisha kama watoto 10 hivi, nikarudi tena. Nilipofika pale wakasema watoto wameisha, nikazaa mpaka watoto 18. Nikaenda huko hospitali, nafika huko wakasema kwamba, wakanipima tena, wakasema mama na mimba, nikazaa mtoto wa 19.
Na gumzo leo tunaangazia kuendelea kwa vita na mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraini, swali ikiwa ni nini kinampa nguvu serikali ya Vladimir Putin kuendelea kutoa vitisho na kuendeleza uvamizi.
Kupamba moto kwa vitisho vya Urusi kunatokana na kuendelea kutolewa zile kauli za kwamba vikwazo dhidi ya nchi hiyo vitaimarishwa mbali na vile ambavyo vimeshatangazwa hadi hivi sasa.
Karibu msikilizaji, lakini kwanza nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi kwa kusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran sana Biskola Kisanga. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani kwa hasira mashambulizi ya kijeshi ya Urusi ambayo yamewalenga raia. Katika hotuba yake ya video, Rais Zelensky alisema waliohusika na mauaji ya kimakusudi ya Waukraine hawatasamehewa kamwe. Mshauri wake Oleksiy Arestovich alisema kumekuwa na mashambulizi makubwa zaidi ya mabomu ya Urusi usiku kucha. Miji inayolengwa ni pamoja na viunga vya Kiev, Chernihiv, Mariupol na mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv. Afisa wa jeshi la Ukraine Luteni Oleg alisema hali imedhibitiwa, lakini wanajeshi wa Urusi walikuwa karibu.
Ну, зараз більш-менш спокійно.
Kwa kweli kuna utulivu kidogo, lakini adui yuko umbali wa kilomita 5 kutoka kwetu. Wanatushambulia tu kutoka kwa upande wa adui. Mizinga ilitumika jana, leo ilikuwa shwari zaidi au kidogo. Wametumia vilipuzi mara kadhaa. Siku moja kabla tulikuwa na vita hapa, vifaru, magari ya kupigana na askari wa miguu wa adui, mizinga, guruneti vinavyorushwa na roketi. Hapa nyuma unaweza kuona nyumba imevunjika.
Це в перший день.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amefanya mazungumzo na viongozi wa Urusi na Ukraine huku kukiwa na juhudi za kimataifa za kumaliza mzozo huo na kuruhusu misaada ya kibinadamu katika miji iliyozingirwa ya Ukraine. David Nkya na taarifa zaidi.
Kumekuwa na majaribio zaidi ya kumshawishi Rais Putin kupunguza mzozo huo na kuruhusu misaada ya kibinadamu katika miji ya Ukraine iliyozingirwa, lakini hakuna mafanikio. Maafisa wa LC wanasema Bwana Putin alimwambia Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba alinuia kufikia malengo yake ama kwa mazungumzo au kwa njia ya vita. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema Washington ilikuwa inaandika ripoti ya uhalifu wa kivita ya mashambulizi ya makusudi dhidi ya raia nchini Ukraine. Duru nyingine ya mazungumzo kati ya maafisa wa Ukraine na Urusi inatarajiwa Jumatatu, lakini ni wachache wanaotarajia mafanikio yoyote.
Wanawake 2,000 nchini El Salvador wameshiriki katika maandamano ya kupinga sheria kali za El Salvador dhidi ya utoaji mimba. El Salvador ni mojawapo ya nchi chache ambako kuna marufuku ya kutoa mimba hata katika kesi za ubakaji au wakati maisha ya mama yako hatarini. Majaribio ya kubadilisha sheria hiyo yamepingwa na kanisa Katoliki na vikundi vya Injili ya Kikristo. Maandamano hayo katika mji mkuu wa San Salvador pia yalilenga visa vya mauaji ya wanawake. Waandamanaji wa Alitaka hatua za kupunguza unyanyasaji wa kijinsia kuchukuliwa mara moja, ambapo zaidi ya wanawake 130 waliuawa mwaka jana. Na shirika la habari la serikali ya Syria linasema kuwa wanajeshi 13 wameuawa na 18 kujeruhiwa katika shambulio lililolenga basi la kijeshi katika eneo la jangwa karibu na Palmyra. Vyombo vya habari vya serikali vimeelezea kuwa lilikuwa shambulizi la kigaidi na kusema aina mbalimbali za silaha zilitumika. Mnamo Februari, basi la kijeshi lilipuliwa Damascus na kuua mwanajeshi mmoja. Hii ni BBC.
Nam, muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, namba za tu mtandaoni andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Watu wanne wameuawa jana baada ya kushambuliwa na makombora wakati wakazi wa mji wa Irpin ulioko karibu na mji mkuu wa Ukraine Kiev wakiukimbia mji huo kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na majeshi ya Urusi. Rais wa Ukraine ameeleza ujasiri wa raia wake katika kipindi hiki cha mashambulizi dhidi yao na kuwataka kuendelea na mapigano, huku Urusi nayo ikisema haiachi kushambulia mpaka itakaposikilizwa. Halima Nyanza anaelezea hali ilivyo kwa sasa.
Licha ya uchovu waliouonyesha, milio ya risasi na mabomu, wazee, watoto na wanawake walilazimika kutembea mwendo mrefu kukimbia mashambulizi. Watu wanaonekana wakikimbia katika maeneo ya daraja lililolipuliwa na majeshi ya Ukraine ili kuzuia vikosi vya Urusi visiweze kusonga mbele katika mji mkuu wa nchi hiyo, Kiev. Binti huyu akielezea safari yake ilivyokuwa.
It was a miserable feeling. We are nervous. I was terrified. It was the horrible, horrible way.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema majeshi ya nchi yake hayataacha mashambulizi dhidi ya Ukraine mpaka matakwa yao yatakaposikilizwa. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevionya vikosi vya Urusi kwamba majeshi yake yataadhibu askari yeyote atakayefanya uhalifu wa kivita katika mji wa Kiev. Akihutubia umma jana usiku kutoka katika mji mkuu wa nchi hiyo, amesema raia wa Ukraine hawatasahau kutokana na mauaji ya watu yanayofanywa. Amezitaka nchi za magharibi kuichukulia hatua zaidi Moscow na kusisitiza kuwa uvamizi unaoendelea kufanywa ni ishara tosha, vikwazo dhidi ya Urusi havitoshi. Kwa upande wake, naibu waziri mkuu wa Ukraine Olha Stefanishyna ameambia BBC kuwa mashambulizi yanayofanywa na Urusi yamekuwa yakilenga maeneo nyeti ikiwemo hospitali na shule. Amesema majeshi hayo yamekuwa yakiua raia. Ametolea mfano shambulio lililofanywa jana Jumapili lililoua raia wanne baada ya majeshi ya Urusi kushambulia watu waliokuwa wakiukimbia mji wa Irpin. Picha moja ya video inaonyesha ndege ikitunguliwa katika anga ya mji wa Kharkiv, lakini ni ngumu kuthibitisha ni ndege ya nchi gani kati ya Urusi ama Ukraine. Hii inaonyesha kwamba hali bado si nzuri kwa raia. Shirika la Afya Duniani WHO limearifu kuwa miundombinu ya afya imeshambuliwa, huku mkurugenzi wake Tedros Ghebreyesus akisema kuwa hali hiyo inasababisha maafa zaidi. Mpaka jana, Umoja wa Mataifa umethibitisha vifo vya raia 364 nchini Ukraine toka nchi hiyo ilipovamiwa Februari 24, lakini hata hivyo imesema idadi inaweza kuwa kubwa zaidi. Nalo shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa limearifu kuwa watu milioni 1.5 wameikimbia nchi hiyo toka kuanza kwa mashambulizi. Na katika hatua nyingine, Uingereza imeahidi kutoa kiasi cha dola milioni 100 za Marekani kusaidia Ukraine kuendesha serikali yake katika kipindi hiki.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Na wakati huo huo, mashirika ya kutetea haki za binadamu